Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameongoza swala nadra ya Ijumaa mjini Tehran kwa kumbukumbu ya kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Hii ilikuwa ni swala ya kwanza ya Ijumaa kwa Khamenei baada ya karibu miaka 5, ambapo mara ya mwisho aliongoza kwa kumbukumbu ya Qasim Soleimani, kamanda wa juu wa Iran aliyeuawa katika shambulio la angani la Marekani mwaka 2020. Maelfu ya watu walikusanyika kwenye msikiti mkuu wa Tehran kwa tukio hilo, huku bango kubwa la Nasrallah likiwa miongoni mwa waumini. Umati ulionekana ukipeperusha bendera za Lebanon, Palestina na Hezbollah, huku wakiimba na kushika mabango ya Nasrallah na Soleimani kama ilivyoonyeshwa kwenye televisheni ya taifa. Khamenei alihutubia mkusanyiko huo kwa lugha ya Kiajemi na Kiarabu, lugha ya pili ikilenga hadhira ya Lebanon na Palestina. Alikosoa Israel akitoa onyo la kulipiza kisasi zaidi kufuatia shambulio la makombora la Iran dhidi ya Israel mapema wiki hii, ambalo Khamenei alilielezea kama adhabu ndogo kwa kuuliwa kwa Nasrallah. Alitangaza kuwa Iran haitosita kuishambulia Israel tena ikiwa ni lazima, akisema kuwa kushindwa kwa Israel na Hamas na Hezbollah ni jambo lisiloepukika. Baada ya kuuawa kwa Nasrallah Ijumaa iliyopita, Iran ilirusha makombora yapatao 200 dhidi ya Israel yaliyosababisha uharibifu mkubwa kaskazini mwa Israel. Siku hiyo hiyo, polisi wa Israel waliripoti uharibifu mkubwa katika maeneo ya Kiryat Shmona na Galilaya ya chini kutokana na mashambulio ya Hezbollah kutoka Lebanon. Timu ya kuzima moto na kuokoa zilitumwa kuzima moto uliosababishwa na mashambulizi hayo, ingawa hakukuwa na majeruhi walioripotiwa. Hezbollah ilikiri kuhusika na mashambulizi hayo, ikiyaita hatua za kujihami dhidi ya matendo ya Israel ambayo yameathiri miji na raia wa Lebanon. Mvutano wa hivi karibuni umefuatia msululu wa mashambulizi ya Israel kwenye shabaha za Hezbollah mjini Beirut na kusini mwa Lebanon, ambapo watu wasiopungua 37 waliuawa na zaidi ya 150 walijeruhiwa. Katika hatua nyingine, vikosi vya Israel vilitangaza kuwa vilimuua Muhammad Rashid Skafi, mkuu wa mawasiliano wa Hezbollah, wakati wa mashambulizi huko Beirut kusini. Naye waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alitembelea Beirut akikutana na waziri mkuu wa mpito wa Lebanon Najib Mikati. Araghchi alionyesha msaada wa Iran kwa Lebanon wakati wa ukatili wa Israel na kuashiria nia ya Iran kutafuta msaada kutoka kwa shirika la ushirikiano wa Kiislamu. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.